Halisia ni kwamba Eva aliwaona wanyama wakiwa wanapandana, akakiona kile kinachofanyika, anachofanya mnyama wa kiume kwa mwanamke, kile kitu akawa anasema mbona hiki na kwa mume wangu kiko. Naongea jambo gumu sana, baya baya sana. Nataka nikufundishe jambo moja gumu sana, gumu sana, kile kinachoitwa tunda la katikati. Lugha fupi tu ya moja kwa moja ni hii. Tunda la katikati ni ile sehemu mnayoita sehemu ya asili ya mwanamke, na nyoka ni kile kinachoitwa uume wa mwanamke. Nafundisha jambo gumu, lakini najua wengi mnayafahamu. Ni kile hicho ndo ambacho ndo nyoka. Hao watu siku zote walikuwa uchi, walikuwa hawafanyi chochote, hawafanyi chochote. Eva aliwaona wanyama wakipandana, ndipo akasema mbona hiki wanafanya wanyama na sisi tunaweza. Akaanza kumshawishi Adam kitu ambacho Mungu alisema tunda la kati hiki sio.
Mungu akubariki sana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Unayefuatilia kipindi hichi, Mungu akubariki sana. Kuna video umeisikia hapo, alikuwa anaongea mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Sasa ni hatari sana kwa hapa Mbarikiwa alipofikia kukosa mafunuo kuhusiana na bustani ya Edeni. Ni hatari sana. Ni hatari kwa kanisa, lakini pia ni hatari kwa kanisa ambalo anawachunga. Na hii inaonesha ni kiasi gani watumishi wa Mungu ambavyo wanakosa mafunuo. Yaani ni kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Mafundisho yaliyotoka hapo hayana ukweli wowote na wala haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa, 100% haiko sawa. Eva hakuwaona wanyama wanapandana then akaenda kumshawishi Adamu wafanye hivyo. Hapana. Maana ambayo kaitoa Mbarikiwa hapo ya kuhusu mti wa katikati haimaanishi hivyo. Maana aliyozungumzia hapo kuhusu mti wa ujuzi na mabaya haimaanishi hivyo. Ni kukosa ufunuo. Na kuna vyuo fulani vya Biblia vinafundisha mambo kama haya ambayo si sawa kabisa. Nyuma yake kuna maarifa yanaondolewa kuhusu hawa watumishi. Kuna maarifa yanaondolewa nyuma. Kuna mbegu inapandikiza ya kupotosha kizazi. Ni hatari sana. Kwa hiyo Mbarikiwa, umefundisha vitu ambavyo si vya kimungu na haiko hivyo kabisa. Ukiangalia maandiko yanavyosema, ukiangalia maandiko yanavyoenda vizuri kabisa, naomba sana wanapopitia maandiko basi wawe kidogo watu wanapata hata ufunuo. Ukisoma Mwanzo 2:9 inasema, Bwana Mungu akaotesha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Naomba nisome hiyo, ni SUV. Naomba nisome ile Biblia kabisa halisi ya Mwanzo 2:9. Naomba nisome Biblia kabisa ya Mwanzo 2:9. Ya Mwanzo 2:9 yenyewe inasema, Bwana Mungu akachipusha, ametumia neno akachipusha, katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Alafu imeweka mkato. Mkato maana yake kuna kitu kilikuwa kinaendelea hapa, it is a process. Na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa shida iko hapa. Shida iko hapa, nadhani Mbarikiwa amekosa mafunuo kidogo. Amekosa mafunuo kidogo. Ipo hivi. Biblia inapozungumza kwa habari ya Eva alikula tunda. Lazima uelewe, haikuwa ni tunda ambalo ni kama apple au ni kama papai la kung'ata ukala. Hapana, haikuwa hivyo. Lazima uende kimafunuo zaidi. Tunda maana yake nini? Tunda maana yake ni mafundisho ambayo Mungu alizuia au Mungu alitoa maagizo kwa kupima utii wa Adamu na Eva wasiyaendee hayo mafundisho, kwa sababu kuna vitu kwao vingefunguliwa, wangeanza kutenda kazi nje ya mfano wa Mungu. Kumbuka Mungu anasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Manake Mungu hakutaka watoke nje ya mfano ambao Mungu ameutengeneza. Mfano wa Mungu ulikuwa ni kutawala. Mfano wa Mungu ulikuwa ni kuto kuijua dhambi. Huu ulikuwa ni mfano wa Mungu. Watu waishi katika mema, wasiyajue mabaya, wasiyajue maovu. Limazuka paragahande lemosuka paantes. Na hii miti ni Mungu aliiotesha. Sasa katika lugha za kibiblia, akisema tunda na maana mafundisho, akisema miti, maana nyingine ya miti, kasome maandiko utaona maana nyingine ya miti. Miti inasimama badala ya malaika. Utaona baadaye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti hauwezi ukaongea. Limasika paragahante. Lakini kuna namna fulani Mungu alitumia maarifa, alificha vitu. Hawa walikuwa ni malaika ambao wako ndani ya bustani ya Edeni na waliwekwa kwa kusudi. Mungu alikuwa anapima utii, aone hawa watu wanaweza kufunction katika utii. Mtiini Mungu kwanza, mpingeni shetani na atawakimbia. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapima utii, aangalie. Na ndio maana ukiendelea mbele utaona mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula na kwamba unapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa kupata hekima, basi alitwaa matunda yake akayala, akampa na mumewe, naye akala. Hapa inamaanisha nini? Hapa inamaanisha kwamba Eva alisikiliza sera ambazo alikuwa anapewa za kuhusu ule mti. Alivyozisikiliza zile sera akasema, kama huu mti una matunda ya mtindo huu, basi ni bora haya nikayapata, kwa sababu yatanifanya nitabadilika. Kuna viwango nitapanda, nitakuwa mtu mwingine. Akaanza kupokea yale mafundisho. Mungu anawadanganya na nyie mkila, kuna akili mpya mtapata, mtakuwa na uwezo na nyie wa kutengeneza na uwezo wa kuumba, na nyie mtakuwa kama Mungu na nyie mtakuwa mna mbingu yenu. Akaanza kumjaza maneno ya uongo. Baada ya sera zilivyojaa kwenye mfumo, ndipo sasa Eva anakubali kwenda kupokea mafundisho kwa yule malaika ambaye ni mfano wa mti. Anapokea mafunzo, anapokea yale matunda. Kwa hiyo haikuwa kama mtumishi anavyosema, mara sijui ni mti wa katikati, mara sijui ni kufanya tendo la ndoa, mara sijui ni sehemu za mwanaume zimefanyeje. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Huko ni kukosa mafunuo. Acheni uvivu wa kusoma maandiko na kuyatafakari. Zameni sana katika tafakari. Angalia sasa Mwanzo 3:22, maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Baada ya kula lile tunda sasa, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asinyooshe mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, pia akala, akawa hai milele. Maana yake ni kwamba unapoingia kwenye dhambi, mauti inahusika. Ndio maana Mungu akazuia wasiuendee ule mti wa milele. Sasa hapa inamaanisha nini? Hapa inamaanisha nini? Huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Mungu anayajua mema, Mungu anayajua mabaya. Mungu alikuwa na mpango mwanadamu ayajue mema tu, hakutaka apate maarifa yanayohusu mabaya.
Limazuka paragadesa mahandele mosika. Na anasema kwa kujua mema na mabaya, na sasa asinyooshe mkono kuchuma mti wa uzima. Maanake ni kwamba kuna mafundisho walikuwa wanapata, kuna matunda walikuwa wanapata kutokea kwenye mti wa uzima. Kuna elimu, kuna mafundisho, kuna chakula walikuwa wanapata kwenye mti wa uzima. Sasa shetani akaja kuwaambia, na haya mengine mnaweza pia changanyeni. Ndio maana Mungu anakataa sana michanganyo. Changanyeni na haya. Kuna mambo yenu na nyinyi mtakuwa kama Mungu, mtakuwa na mbingu, mtakuwa na uwezo wa kuumba. Wakaingia mkenge kuyapokea haya, ila haihusiani na kwamba kukutana kimwili mke na mwanaume, hapana. Mungu alivyotengeneza Adamu na Eva aliwaruhusu waende wakaishi, na ni njia pekee ya mwanamke, mtu mume na mtu mke wawe mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja maana yake ni kwamba ni kushare kimwili ili waweze kuzaliana. Sasa swali la kujiuliza, kama ilikuwa kufanya hivyo ni dhambi, je, wangezaliana vipi? Ukiangalia katika sayansi kuna viumbe ambao wanazaliana wenyewe, mojawapo yani kwamba wao kwa wao hawahitaji kukutana, wanajizalisha wenyewe. Mojawapo ni tunaona kuna makundi ya amiba, wenyewe tu wanajigawa, lakini binadamu ni tofauti. Lazima mtu mume na mtu mke wakutane ndipo wazae. Ni namna ya uumbaji, sio kama watumishi wa Mungu wanavyosema ya kwamba ilikuwa, yani vitu ni vya ajabu sana. Hebu naomba sana tuweze kuangalia hapa. Naomba sana tuweze kuangalia hapa. Na walipokula lile tunda, macho yao wakajiona wako uchi. Sasa kujiona kuwa uchi maana yake nini? Haimaanishi walijiona mbona kifua tujavaa nguo, mbona. Hapana, uchi unaozungumziwa pale, utukufu wa Mungu uliondoka, elimu mpya iliingia, vile vitu vya kimungu vikaondoka, wakajikuta wametumbukiziwa maarifa mapya. Na Mungu kwenda kushona majani inatafsiri nini? Inatafsiri Mungu ni Mungu wa toba. Pamoja na kwamba wameasi, lakini bado Mungu aliwa la masika paraga ante. Mungu ni kwa bado Mungu aliwafadhili, akawatengenezea mavazi, akawatengenezea. Baadaye utakuja utaona Mungu akawavisha mavazi ya wanyama. Ni kama vile alitengeneza ngozi. Mnyama kuuawa, Mungu alichinja mnyama. Ile ni ishara ya kwamba Mungu aliwaongoza sala ya toba, kwa sababu zamani dhambi zilikuwa zinachukuliwa kwa wanyama kabla Yesu Kristo bado hajaja. Yesu Kristo anakuja kufanya ondoleo la dhambi. Ndio maana Mungu aliwakataza wasiuguse mti ule mwingine wa uzima. Kwa sababu gani? Wangeugusa ule tayari wangekuwa wamekiuka masharti. Wangekuwa wazima kabla Yesu hajaja. Na masharti, ukiingia kwenye dhambi, dhambi huzaa mauti. Ndio maana Mungu akaondoa ule mti wa uzima. Masika paragante. Kwa hiyo Adamu na Eva kushonewa mavazi ya wanyama, kutengenezewa, ni kwamba Mungu alichinja yule mnyama ili dhambi zao zile zichukuliwe na yule mnyama, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafa msalabani, damu ya Yesu ilikuwa bado haijamwagika. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa inaenda namna hiyo. Naomba sana, jifunzeni sana kumuuliza Mungu. Mungu yeye atawafunulia mambo mengi sana msiyojua. Kwa hiyo kule kuwafunika ni ishara ya toba, ila haimaanishi kwamba eti walijiona hawana nguo, kwa sababu lazima uangalie kama waliwekwa bila nguo, kwa nini baadaye waje wajione kwamba hawana nguo? Kama walikuwa wanaishi bila nguo, kwa nini baadaye waje wajione kwamba hawana nguo? Ni lugha ya picha ambayo Mungu ameitumia pale. Ziko lugha za picha nyingi sana ambazo Mungu anazitumia. Kwa mfano, ukiona kondoo, Biblia inazungumzia kondoo, maana yake ni Yesu Kristo, mwana kondoo aliyechinjwa. Mwanamke maana yake kanisa. Sasa ni hatari sana ukasema mwanamke ni mwanamke. Ndio kitu ambacho Mbarikiwa anafanya. Mwanamke ni mwanamke, hiyo ni hatari sana, hatari sana hiyo, na ni hatari sana kukosa ufunuo. Biblia ni msitu, usipomwomba Roho Mtakatifu akusaidie, hatari, unapotea. Kwa hiyo Mungu yeye ni Mungu wa huruma na toba. Wakati Adamu na Eva wamekatazwa kuendea ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wasiale, kuna mipaka Mungu aliweka kwamba wanadamu waelewe kuishia hapa, wasielewe zaidi ya hapa, kwa sababu elimu inaleta kuangamia. Wanadamu wengi wanaangamia kwa kosa maarifa. Maana yake ni kwamba, lakini pia wanadamu wanaangamia kwa kuongezeka kwa maarifa. Maarifa yanapoongezeka mengi nje yale ya Mungu, mwanadamu anaangamia. Kwa sababu maarifa yanapoongezeka ambayo sio ya kimungu, mtu anakosa yale maarifa ya kimungu, baadaye anapotea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo lile tunda la kwenye bustani ya Edeni halikuwa ni kufanya mapenzi, haikuwa ni kukutana kimwili, haikuwa Eva ameona sijui wanyama akaenda kumwambia Adamu, haikuwa hivyo. Ile tunda ni lugha, ni mafundisho, ni elimu, ni elimu. Ile tunda ni elimu aliyoipata kwa malaika, malaika ambaye waliambiwa huyo wasipokee mafundisho kutokea kwao, malaika wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana ni kwamba kuna maarifa Mungu hakutaka hawa watu wajifunze, lakini imesimama kama miti katika bustani ya Edeni. Na bustani ya Edeni ilikuwa ni jambo la kiroho, na ndio maana vitu vingi unavipata bustani ya Edeni. Kwa nini mpaka leo haipatikani? Mungu aliipanda kutokea mbinguni. Ilikuwa ni jambo la ufunuo, ilikuwa ni jambo la kiroho. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu amejaribu kuyaachilia, na Mungu akusaidie sana. Nitaandaa vizuri hili somo niweze kuliandaa vyema, lakini nimeelezea kwa ufupi sana, ila sio sawa kama mtumishi alivyosema ya kwamba Eva aliwaona wanyama wanapandana akaenda kumshawishi Adamu. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Na Mungu awabariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Unayefuatilia kipindi hichi, Mungu akubariki sana. Kuna video umeisikia hapo, alikuwa anaongea mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Sasa ni hatari sana kwa hapa Mbarikiwa alipofikia kukosa mafunuo kuhusiana na bustani ya Edeni. Ni hatari sana. Ni hatari kwa kanisa, lakini pia ni hatari kwa kanisa ambalo anawachunga. Na hii inaonesha ni kiasi gani watumishi wa Mungu ambavyo wanakosa mafunuo. Yaani ni kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Mafundisho yaliyotoka hapo hayana ukweli wowote na wala haiko sawa, haiko sawa, haiko sawa, 100% haiko sawa. Eva hakuwaona wanyama wanapandana then akaenda kumshawishi Adamu wafanye hivyo. Hapana. Maana ambayo kaitoa Mbarikiwa hapo ya kuhusu mti wa katikati haimaanishi hivyo. Maana aliyozungumzia hapo kuhusu mti wa ujuzi na mabaya haimaanishi hivyo. Ni kukosa ufunuo. Na kuna vyuo fulani vya Biblia vinafundisha mambo kama haya ambayo si sawa kabisa. Nyuma yake kuna maarifa yanaondolewa kuhusu hawa watumishi. Kuna maarifa yanaondolewa nyuma. Kuna mbegu inapandikiza ya kupotosha kizazi. Ni hatari sana. Kwa hiyo Mbarikiwa, umefundisha vitu ambavyo si vya kimungu na haiko hivyo kabisa. Ukiangalia maandiko yanavyosema, ukiangalia maandiko yanavyoenda vizuri kabisa, naomba sana wanapopitia maandiko basi wawe kidogo watu wanapata hata ufunuo. Ukisoma Mwanzo 2:9 inasema, Bwana Mungu akaotesha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Naomba nisome, hiyo ni SUV. Naomba nisome ile Biblia kabisa halisi ya Mwanzo 2:9. Naomba nisome Biblia kabisa ya Mwanzo 2:9. Ya Mwanzo 2:9. Yenyewe inasema Bwana Mungu akachipusha, ametumia neno akachipusha, katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Alafu imeweka mkato. Mkato maana yake kuna kitu kilikuwa kinaendelea hapa, it is a process. Na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa shida iko hapa. Shida iko hapa, nadhani Mbarikiwa amekosa mafunuo kidogo. Amekosa mafunuo kidogo. Ipo hivi. Biblia inapozungumza kwa habari ya Eva alikula tunda, lazima uelewe haikuwa ni tunda ambalo ni kama apple au ni kama papai la kung'ata ukala. Hapana, haikuwa hivyo. Lazima uende kimafunuo zaidi. Tunda maana yake nini? Tunda maana yake ni mafundisho ambayo Mungu alizuia au Mungu alitoa maagizo kwa kupima utii wa Adamu na Eva wasiyaendee hayo mafundisho, kwa sababu kuna vitu kwao vingefunguliwa, wangeanza kutenda kazi nje ya mfano wa Mungu. Kumbuka Mungu anasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Manake Mungu hakutaka watoke nje ya mfano ambao Mungu ameutengeneza. Mfano wa Mungu ulikuwa ni kutawala. Mfano wa Mungu ulikuwa ni kuto kuijua dhambi. Huu ulikuwa ni mfano wa Mungu. Watu waishi katika mema, wasiajue mabaya, wasiajue maovu. Limazuka paragahande lemosuka paantes. Na hii miti ni Mungu aliiotesha. Sasa katika lugha za kibiblia, akisema tunda na maana mafundisho, akisema miti, maana nyingine ya miti, kasome maandiko utaona maana nyingine ya miti. Miti inasimama badala ya malaika. Utaona baadaye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti hauwezi ukaongea. Limasika paragahante. Lakini kuna namna fulani Mungu alitumia maarifa, alificha vitu. Hawa walikuwa ni malaika ambao wako ndani ya bustani ya Edeni na waliwekwa kwa kusudi. Mungu alikuwa anapima utii, aone hawa watu wanaweza kufunction katika utii. Mtiini Mungu kwanza, mpingeni shetani na atawakimbia. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapima utii, aangalie. Na ndio maana ukiendelea mbele utaona mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula na kwamba unapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa kupata hekima, basi alitwaa matunda yake akayala, akampa na mumewe, naye akala. Hapa inamaanisha nini? Hapa inamaanisha kwamba Eva alisikiliza sera ambazo alikuwa anapewa za kuhusu ule mti. Alivyozisikiliza zile sera akasema, kama huu mti una matunda ya mtindo huu, basi ni bora haya nikayapata, kwa sababu yatanifanya nitabadilika, kuna viwango nitapanda, nitakuwa mtu mwingine. Akaanza kupokea yale mafundisho. Mungu anawadanganya na nyie mkila, kuna akili mpya mtapata, mtakuwa na uwezo na nyie wa kutengeneza na uwezo wa kuumba, na nyie mtakuwa kama Mungu na nyie mtakuwa mna mbingu yenu. Akaanza kumjaza maneno ya uongo. Baada ya sera zilivyojaa kwenye mfumo, ndipo sasa Eva anakubali kwenda kupokea mafundisho kwa yule malaika ambaye ni mfano wa mti. Anapokea mafunzo, anapokea yale matunda. Kwa hiyo haikuwa kama mtumishi anavyosema, mara sijui ni mti wa katikati, mara sijui ni kufanya tendo la ndoa, mara sijui ni sehemu za mwanaume zimefanyeje. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Huko ni kukosa mafunuo. Acheni uvivu wa kusoma maandiko na kuyatafakari.
Zameni sana katika tafakari. Angalia sasa Mwanzo 3:22, maandiko yanasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Baada ya kula lile tunda sasa, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asinyooshe mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, pia akala akawa hai milele. Maana yake ni kwamba unapoingia kwenye dhambi, mauti inahusika. Ndio maana Mungu akazuia wasiuendee ule mti wa milele. Sasa hapa inamaanisha nini? Hapa inamaanisha nini? Huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Mungu anayajua mema, Mungu anayajua mabaya. Mungu alikuwa na mpango mwanadamu ayajue mema tu, hakutaka apate maarifa yanayohusu mabaya. Limazuka paragadesa mahandele mosika. Na anasema kwa kujua mema na mabaya, na sasa asinyooshe mkono kuchuma mti wa uzima. Maanake ni kwamba kuna mafundisho walikuwa wanapata, kuna matunda walikuwa wanapata kutokea kwenye mti wa uzima. Kuna elimu, kuna mafundisho, kuna chakula walikuwa wanapata kwenye mti wa uzima. Sasa shetani akaja kuwaambia, na haya mengine mnaweza pia changanyeni. Ndio maana Mungu anakataa sana michanganyo. Changanyeni na haya. Kuna mambo yenu na nyie mtakuwa kama Mungu, mtakuwa na mbingu, mtakuwa na uwezo wa kuumba. Wakaingia mkenge kuyapokea haya, ila haihusiani na kwamba kukutana kimwili mke na mwanaume, hapana. Mungu alivyotengeneza Adamu na Eva aliwaruhusu waende wakaishi, na ni njia pekee ya mwanamke, mtu mume na mtu mke wawe mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja maana yake ni kwamba ni kushare kimwili ili waweze kuzaliana. Sasa swali la kujiuliza, kama ilikuwa kufanya hivyo ni dhambi, je, wangezaliana vipi? Ukiangalia katika sayansi kuna viumbe ambao wanazaliana wenyewe, mojawapo yani kwamba wao kwa wao hawahitaji kukutana, wanajizalisha wenyewe. Mojawapo ni tunaona kuna makundi ya amiba, wenyewe tu wanajigawa, lakini binadamu ni tofauti. Lazima mtu mume na mtu mke wakutane ndipo wazae. Ni namna ya uumbaji, sio kama watumishi wa Mungu wanavyosema ya kwamba ilikuwa, yani vitu ni vya ajabu sana. Hebu naomba sana tuweze kuangalia hapa. Naomba sana tuweze kuangalia hapa. Na walipokula lile tunda, macho yao wakajiona wako uchi. Sasa kujiona kuwa uchi maana yake nini? Haimaanishi walijiona mbona kifua tujavaa nguo, mbona. Hapana, uchi unaozungumziwa pale, utukufu wa Mungu uliondoka, elimu mpya iliingia, vile vitu vya kimungu vikaondoka, wakajikuta wametumbukiziwa maarifa mapya. Na Mungu kwenda kushona majani inatafsiri nini? Inatafsiri Mungu ni Mungu wa toba. Pamoja na kwamba wameasi, lakini bado Mungu aliwa la masika paraga ante. Mungu ni kwa bado Mungu aliwafadhili, akawatengenezea mavazi, akawatengenezea. Baadaye utakuja utaona Mungu akawavisha mavazi ya wanyama. Ni kama vile alitengeneza ngozi. Mnyama kuuawa, Mungu alichinja mnyama. Ile ni ishara ya kwamba Mungu aliwaongoza sala ya toba, kwa sababu zamani dhambi zilikuwa zinachukuliwa kwa wanyama kabla Yesu Kristo bado hajaja. Yesu Kristo anakuja kufanya ondoleo la dhambi. Ndio maana Mungu aliwakataza wasiuguse mti ule mwingine wa uzima. Kwa sababu gani? Wangeugusa ule tayari wangekuwa wamekiuka masharti. Wangekuwa wazima kabla Yesu hajaja, na masharti, ukiingia kwenye dhambi, dhambi huzaa mauti. Ndio maana Mungu akaondoa ule mti wa uzima. Limasika paragante. Kwa hiyo Adamu na Eva kushonewa mavazi ya wanyama, kutengenezewa, ni kwamba Mungu alichinja yule mnyama ili dhambi zao zile zichukuliwe na yule mnyama, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafa msalabani, damu ya Yesu ilikuwa bado haijamwagika. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa inaenda namna hiyo. Naomba sana jifunzeni sana kumuuliza Mungu.
Mungu yeye atawafunulia mambo mengi sana msiyojua. Kwa hiyo kule kuwafunika ni ishara ya toba, ila haimaanishi kwamba eti walijiona hawana nguo, kwa sababu lazima uangalie kama waliwekwa bila nguo, kwa nini baadaye waje wajione kwamba hawana nguo? Kama walikuwa wanaishi bila nguo, kwa nini baadaye waje wajione kwamba hawana nguo? Ni lugha ya picha ambayo Mungu ameitumia pale. Ziko lugha za picha nyingi sana ambazo Mungu anazitumia. Kwa mfano, ukiona kondoo, Biblia inazungumzia kondoo, maana yake ni Yesu Kristo, mwana kondoo aliyechinjwa. Mwanamke maana yake kanisa. Sasa ni hatari sana ukasema mwanamke ni mwanamke. Ndio kitu ambacho Mbarikiwa anafanya. Mwanamke ni mwanamke, hiyo ni hatari sana, hatari sana hiyo, na ni hatari sana kukosa ufunuo. Biblia ni msitu, usipomwomba Roho Mtakatifu akusaidie, hatari, unapotea. Kwa hiyo Mungu yeye ni Mungu wa huruma na toba. Wakati Adamu na Eva wamekatazwa kuendea ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wasiale, kuna mipaka Mungu aliweka kwamba wanadamu waelewe kuishia hapa, wasielewe zaidi ya hapa, kwa sababu elimu inaleta kuangamia. Wanadamu wengi wanaangamia kwa kosa maarifa. Maana yake ni kwamba, lakini pia wanadamu wanaangamia kwa kuongezeka kwa maarifa. Maarifa yanapoongezeka mengi nje yale ya Mungu, mwanadamu anaangamia. Kwa sababu maarifa yanapoongezeka ambayo sio ya kimungu, mtu anakosa yale maarifa ya kimungu, baadaye anapotea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo lile tunda la kwenye bustani ya Edeni halikuwa ni kufanya mapenzi, haikuwa ni kukutana kimwili, haikuwa Eva ameona sijui wanyama akaenda kumwambia Adamu, haikuwa hivyo. Ile tunda ni lugha, ni mafundisho, ni elimu, ni elimu. Ile tunda ni elimu aliyoipata kwa malaika, malaika ambaye waliambiwa huyo wasipokee mafundisho kutokea kwao, malaika wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana ni kwamba kuna maarifa Mungu hakutaka hawa watu wajifunze, lakini imesimama kama miti katika bustani ya Edeni. Na bustani ya Edeni ilikuwa ni jambo la kiroho, na ndio maana vitu vingi unavipata bustani ya Edeni. Kwa nini mpaka leo haipatikani? Mungu aliipanda kutokea mbinguni. Ilikuwa ni jambo la ufunuo, ilikuwa ni jambo la kiroho. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu amejaribu kuyaachilia, na Mungu akusaidie sana. Nitaandaa vizuri hili somo niweze kuliandaa vyema, lakini nimeelezea kwa ufupi sana, ila sio sawa kama mtumishi alivyosema ya kwamba Eva aliwaona wanyama wanapandana akaenda kumshawishi Adamu. Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Na Mungu awabariki sana. Amen.